Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu At-Ta'assub al-Madhhabi wa Atharuhu lisheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazru'i hafidhahu Allahu ta'ala. Na katika darsa tuliyomaliza tumefika katika ukurasa wa 28 na tumekwisha kuimaliza sababu ya pili min asbabi at-taassubi al-madhhabi, sababu ambayo ilikuwa inasema at-taqlidu al-mutlaq. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaendelea katika ukurasa huo wa 28 sehemu ambayo inasema wa min asbab, na miongoni mwa sababu, wa min al-asbab. Shekhe amesema wa min al-asbabi, na miongoni mwa sababu, akikusudia kwamba wa min asbabi taassubi al-madhhabi da'wa ni madai anna kulla mujtahidin musib, hakika au kwamba kila mwenye kujitahidi kwamba ni mwenye kupatia. Katika madai au katika sababu, miongoni mwa sababu ambazo zinazopelekea watu kufanya taasubi ni jambo zima la madai ya baadhi ya watu kwamba kila mwenye kujitahidi kwamba ni mwenye kupatia. Wakad ankara hadha alqaul kathirun min alulama, na kwa hakika wamepinga kauli hii. Wakad ankara hadha alqaul, na kwa hakika wamepinga kauli hii kathirun min alulamai, wengi katika wanachuoni. Minhum Abu Umar ibn Abd al-Barri fi kitabihi bayan Jamiu Bayan al-Ilmi wa Fadlihi, wa dhakara fihi, na akataja ndani yake baadha ma khataa as-sahabatu, baadhi ya yale ambayo masahaba wametia makosani, wa man ba'dahum, na waliokuja baada yao, fihi, katika hayo, baadhahum baadha, wametiana makosani masahaba baadhi yao kwa wengine, kwa maana wamehesabu kwamba katika hayo wamefanya makosa baadhi yao kwa wengine. Wa inkaruhum, na vile vile kupinga kwao, ala baadhi, kuwapinga wengine. Falaisa kullu mujtahidun musibun lilhaqi, na sio kila mwenye kujitahidi kwamba atakuwa ni mwenye kupatia haki. Wa innama musibun lilajri alwahid, kwa hakika si vinginevyo isipokuwa kwamba mwenye kupatia ana ujira mmoja, idha akhtaa, pale ambapo atakapokosea. Wa musibu lilajrain, na mwenye kupatia atakuwa na ujira miwili, idha jitahada, pale ambapo atakapojitahidi, wa asaba alhaqa, na akapatia haki. Kwa hiyo mwenye kusibu siku zote atakuwa ana ujira miwili. Kwa hiyo huu ndio msingi ambao uliokuwa umewekwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwenye kupatia siku zote atakuwa ajraini, atakuwa ana ujira miwili, lakini ambaye alikuwa amejitahidi akakosea, falahu al-ajru wahid, basi yeye atakuwa na ujira mmoja. Kadhalika vile vile Sheikh akasema wa min asbabi at-ta'assub al-madhhabi, na miongoni mwa sababu za taassubi za kimadhhab atahasudu, ni kufanyiana husda. Anasema Shekhe, dhuhuru tahasud, kudhihiri kwa jambo la kufanyana husda baina ulamai almadhahib, baina ya wanachuoni wa kimadhhab, alladhi, jambo ambalo adda ila at-ta'ni fi ba'dihim ba'dha, jambo ambalo limepelekea katika kutusiana baadhi yao kwa wengine, katika kutaniana baadhi yao kwa wengine na kusemana vibaya baadhi yao kwa wengine. Bal fil madhahibi nafsiha, bali katika madhehebu yenyewe vile vile kuna kusemana vibaya katika yale madhehebu. Linasrati madhahibihim, kwa ajili ya kunusuru yale madhehebu yao. Walau adda dhalika, hata ikiwa kwamba jambo hilo litapelekea ila alistidlali bil ahadithi dhaifa wal mawdhu'a, katika jambo la kutolea dalili kwa hadithi ambazo zilizokuwa dhaifu na hadithi ambazo zilikuwa maudhu, allati tuqawi madhhaban ala al-akhar, hadithi ambazo zinatia nguvu madhehebu mamoja ala al-akhar, dhidi ya mengine. Basi watu watazitumia hadithi hizo na watasema kwamba zimepokelewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa ni hadithi ambazo dhaifu, hazijathibiti kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa ni hadithi za uongo zilizotungwa, lakini kwa sababu mtu anakusudia kuyatia nguvu madhehebu yake na ile taasubi ambayo alikuwa yuko nayo, basi tayari yeye atakuwa yuko tayari kutumia hadithi ambayo ilikuwa dhaifu, hadithi ambayo ilikuwa ya uongo. Wantasharat fi butuni kutubi alfiqhi, na pameenea vile vile ndani ya vitabu vya fiqhi.
Aqwalun, kauli nyingi sana, ghairu sahihatin, kauli ambazo zilikuwa sio sahihi, anil aimma, kutoka kwa maimamu. Wadhalika, na hayo, bisababi adami tawthiq alilmi laha, hayo ni kwa sababu ya kukosekana ule ukweli wa kielimu laha, juu ya kauli hizo au kuhusiana na kauli hizo, kwa maana watu hawakufanya ile tathabuti kuhusiana na kauli hizo. Tutaambiwa kwamba amesema al-Imamu Shafi kadha, kumbe ile kauli ikifuatiliwa hakusema al-Imamu Shafi. Au utaambiwa kwamba amesema al-Imamu Maliki kadha, au al-Imamu Abu Hanifa kadha, au al-Imamu Ahmad ibn Hanbali kadha, lakini kumbe zile kauli sio kauli zao. Au amesema alimu fulani kadha, lakini kwamba ni jambo ambalo lilikuwa halipo, ni jambo ambalo lilikuwa halijathibiti. Anasema Shekhe, wadhalika bisababi adami tawthiq alilmi laha, na hayo ni kwa sababu ya kukosekana ule ukweli wa kielimu laha, kuhusiana na kauli hizo. Bal thabata, bali pamethibiti, anna minhum, hakika miongoni mwao, man, wapo wale ambao anqasa min alfadhi alhadithi, wako ambao walipunguza baadhi ya matamshi ya hadithi, au zada fihi, au akazidisha ndani yake, linasrati madhhabihi, kwa ajili ya kunusuru madhehebu yake. Yani kwa kule kupunguza kwake ile lafdhi ya hadithi, anaona hapa kwamba mimi nikipunguza nitayatia nguvu madhehebu yangu. Kwa hiyo anaondosha baadhi ya maneno kwa ajili ya kuwanusuru madhehebu yake, au anazidisha maneno katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ambayo yalikuwa hajaja kutoka katika kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anazidisha yeye kwa lengo na madhumuni ya kunusuru yale madhehebu yake, na ile taasubi imemfikisha katika jambo la kumzulia uongo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwa kule kuzidisha kwake ile hadithi ambayo ilikuja kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akazidisha maneno ambayo yalikuwa hayapo. Anasema Sheikh Raji amthilata fi mukhtasari al-Muahhal li Abi Shama, rejea mifano katika kitabu kinachoitwa Amthilatu katika mukhtasari al-Muahhal, rejea katika mifano ambayo ilikuwepo katika kitabu Mukhtasaru al-Muahhal li Abi Shama, ambaye amefishwa tau manake tufi, amefishwa katika mwaka wa 665 Hijiria. Sheikh akaendelea kusema wa min asbabi ta'assub al-madhhabi, na miongoni vile vile mwa zile sababu za taassubi al-madhhabi al-ghulu fi ta'dhim al-a'imma, ni kufanya ghuluu katika jambo zima la kuwatukuza wale maimamu. Yani mtu akafanya ghuluu katika jambo la kuwatukuza maimamu, akafanya ghuluu ya hali ya juu, akamtukuza al-Imamu Shafi kinyume na ule uhalisia ambao anatakana kwamba aheshimiwe, au akamtukuza al-Imamu Malik au Abu Hanifa au Ahmad ibn Hanbali au mwingine yoyote yule katika maimamu, au akamtukuza mtu shekhe wake kiasi ambacho kwamba akachupa mipaka ya sheria ambayo ilikuwa imeweka. Shekhe anasema walghulu madhmumun fi kulli shay, na jambo la kuchupa mipaka ni jambo lenye kusemwa vibaya katika kila jambo. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Nisai aya nambari 171, Allah anasema ya ahlal kitabi, enyi watu ambao mlipewa kitabu, la taghlu fi dinikum, msichupe mipaka katika dini yenu. Ni jambo ambalo lilikuwa limekatazwa kabisa jambo hilo. Qala al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, naha Allahu ta'ala al-mu'minin, Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza waumini an yatashabbahu bilyahudi wan nasara, kujifananiza na kujishabihisha na mayahudi na nasara, alladhina badalu kitaba Allahi, ambao wamebadilisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, washtarau bihi thamanan qalila, na wakanunua kwa kitabu hicho pato dogo la kidunia, kwa maana wakakibadilisha wakanunua pato dogo kwa kutumia kitabu hicho, wanabadhuhu waraa dhuhurihim, na wakakitupilia mbalini nyuma migongo yao, wa aqbalu ala al-ara'i al-mukhtalifa, na wakazielekea zile rai ambazo zilikuwa tofauti tofauti za baadhi ya wale ambao walikuwa wanaishi nao katika wanachuoni wao, ambazo zinakwenda kinyume na Qur'ani, zinakwenda kinyume na kile kitabu ambacho wao walichokuwa wameshushiwa. Waqalladu rijala, na wakafuata wana watu fi dini llahi, katika dini ya Allah, katika mambo ambayo Hayakuwepo katika dini au hayakuwepo katika kile kitabu ambacho wao walikuwa wameshushiwa. Watakhadhu ahbarahum, na wakawafanya wale wanachuoni wao, waruhbanahum, na watawa wao, kwa maana wale ambao walikuwa wanafanya ibada, arbaban min dunillah, wakawafanya kuwa ni miungu kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Nini kilichowafikisha hivyo? Ni ile taasubi ambayo wao walikuwa wameifanya kwa hao wanachuoni wao, kwa hao wataabadi wao. Iangalie hayo katika tafsiri ya Ibn Kathir aya nambari 16 min surati al-Hadid, katika surati al-Hadid. Sheikh akaendelea kusema hafidhahu Allah ta'ala, wa min al-ghuluwi al-madhmum, na katika ghuluu, katika kuchupa mipaka ambako kuna kusema vibaya, ta'dhimu aqwali al-a'imma, ni kuzitukuza zile kauli za maimamu, wa taqdimuha ala an-nususi al-wadhiha as-sariha, na kuzitanguliza kauli hizo ala nususi alwadhihati as-sarihati, dhidi ya dalili ambazo zilikuwa zimekuja wazi wazi, tena zimekuja as-sarihati, zilizokuwa ziko wazi na zimekuja kwa wazi sana. Na as-sariha walwadhiha, wanachuoni wana maelezo mengi katika maneno haya mawili, na tutakuja kuyaona biidhnillahi tabaraka wa taala. Walqawlu biwujubi iltizami ahad almadhahib alfiqhiyya, na kusema walqawlu biwujubi, na kusema kauli biwujubi iltizami ahad almadhahib, kuwa ni wajibu kushikamana na moja katika madhehebu alfiqhiyya kifiqhi. Walqawlu, na kusema kauli biwujubi iltizami ahad almadhahib alfiqhiyya, kuwa ni wajibu kushikamana na moja katika madhehebu ya kifiqhi. Kwa hiyo watu wakawa wanafikia pahala wanasema kwamba wewe kwa nini hujashikamana madhehebu, ina maana umeupangua wajibu. Ni wajibu kwako wewe kushikamana na moja katika madhehebu ambayo yalikuwa yapo, ima uwe ni Mshafi, ima uwe ni Mhanafi, ima uwe ni Maliki, ima uwe ni Muhambali au katika madhehebu mengine. Wakasema hivyo hali ya kuwa ni jambo ambalo si la sawa, kwa sababu ukiwauliza watu wa sampuli kama hiyo, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika madhehebu yote hayo, yeye dhehebu lake lilikuwa ni lipi? Kwa hiyo watu wanatakana warudi kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na waangalie mafundisho yake na vipi masahaba waliyafahamu mafundisho hayo. Wa tahrimu khuruji almuslim an madhhabihi, na vile vile wakasema kwamba ni haramu muislamu kutoka katika madhehebu yake. Wa tahrimu al-akhdhi min almadhahib al-ukhra, kadhalika vile vile wakasema kwamba ni haramu kuchukua katika madhehebu mengine, bali mtu akishakushikamana madhehebu yake basi awe ni mwenye kushikamana madhehebu yake. Kwa hiyo ikafikia pahala watu wakachupa mipaka na wakafanya ghuluu mpaka ikafikia hali ikawa ni hivyo, wakajiharamishia mtu kuchukua katika madhehebu mengine, hali ya kuwa kwa pengine yale madhehebu mengine yakiangaliwa ndiyo ambayo yalikuwa imepatia usawa. Na kadhalika vile vile mtu akisha kuingia katika madhehebu moja basi ni haram, haruhusiki kuingia katika madhehebu mengine. La, jambo haliko hivyo, wala usahihi wake hauko hivyo, bali mtu anachotekana ashikamane na Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema ambao walikuwa wametangulia. Hadhihi baadhi asbabi taassub almadhhabi. Sheikh akamalizia na maneno yanayosema, akasema hizi ni baadhi za sababu zinazopelekea watu wakafanya taasubi katika madhhab, na ni katika sababu muhimu sana kwa talibu ilmi kushikamana nazo, kufungamana nazo na kuzijua, kisha akajiangalia yeye, je, hana taasubi katika madhhab? Hana taasubi na pote lake? Hana taasubi na kundi lake? Hana taasubi na shekhe wake? Hana taasubi na imamu wake? Hana taasubi hata vile vile baadhi ya kati watu hufanya taasubi na zile sehemu ambazo wao waliokuwa wamezaliwa, wao ambao walikuwa wametokea, pia ni katika jambo ambalo lilikuwa si la sawa. Muislamu wa sawa, Muislamu wa kweli anatakana asimame katika Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema ambao walikuwa wametangulia, aachane na taasubi, aachane na kushikilia au anania ule umimi, akaangalia kwamba mimi ni mtu wa sampuli gani, mimi ni mtu wa wapi, mimi ni Mzanzibari, mimi ni Muunguja, mimi ni Mpemba, mimi ni Mbara, mimi ni mtu wa sehemu fulani. La, Uislamu hauko hivyo, bali Uislamu unamwamrisha Muislamu Ashikamane na kitabu na sunna na kwa ufahamu wa wema ambao walikuwa wametangulia, ili asalimike, ye mwenyewe asalimike na nafsi yake na dini yake isalimike na kila ambacho kilichokuwa kimemzunguka asalimike nacho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula ajalie haya yawe katika mizani ya mema yetu siku akutanaye Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.